Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. John Pombe Magufuli leo amewaongoza waamini wa Kanisa Katoliki mkoani Mbeya na mikoa jirani katika ibada ya kumsimika Askofu Gervas Nyaisonga kuwa askofu wa Jimbo Kuu la Mbeya na askofu wa kwanza wa jimbo hilo. Mojawapo ya tukio lililowagusa waamini wa Kanisa Katoliki waliohudhuria ibada hiyo ni pale Rais Dr. John Pombe Magufuli kwa unyenyekevu mkubwa alipojishusha na kukusanya sadaka katika ibada hiyo. Akizungumza na waumini hao katika sehemu ya hotuba yake, amesisitiza serikali kuwa itaendelea kulinda uhuru wa kuabudu. Ameahidi serikali kuendelea kushirikiana na dini zote nchini kwa kuwa ni wadau muhimu wa maendeleo. Aidha, amewaomba viongozi wa dini nchini kuliombea taifa dhidi ya vitendo vikiwemo uvunjifu wa amani na uvunjifu wa sheria.
Nchi yetu haina dini, lakini katiba yetu inatoa uhuru wa wananchi wa kuabudu dini wanayoitaka. Nitumie fursa hii kuwahakikishia Watanzania wote kuwa serikali ninayoiongoza itaendelea kulinda uhuru huo uliowekwa kwa mujibu wa katiba. Na niwapongeze Watanzania wote kwa namna mnavyotumia uhuru huo vizuri. Nimefurahi kuona kwenye hafla hii wapo pia viongozi wa dini na madhehebu mengine. Nimeona mashehe, nimeona nani, maaskofu, lakini hata katika waumini kule wapo ambao sio Romani wamekuja hapa, wako Lutherani, wako Anglikana, wako Moravian. Hiki ni kitendo kimenifurahisha sana ndugu zangu wa Mbeya.
Akimalizia hotuba yake, amewaomba viongozi wa dini zote nchini kuombea umoja wa kitaifa na kumwombea yeye aitumikie nchi ipasavyo.
Nihitimishe ndugu zangu kwa kuwaomba viongozi wa dini nchini kuliombea taifa letu liendelee kukua kiuchumi na kuepukana na majanga mbalimbali. Aidha, endeleeni kuwaombea Watanzania wazidi kuwa raia wema, waachane na vitendo vya wizi, ubadhirifu, rushwa, unyang'anyi, mauaji, ubakaji na aina zote za dhambi ambazo zinaweza kufanyika. Mimi nina imani kubwa makanisa yote, misikiti yote, madhehebu yote yakisimama kwa pamoja kwa ajili ya kuliombea taifa na kutoa ushauri kwa waumini wetu, taifa hili litakuwa salama. Napenda nimalizie, Baba Askofu na ndugu wa Kristo wote na waumini wa madhehebu mbalimbali walioko hapa, kuendelea kuwashukuru na niwaombe tuendelee kujenga umoja wetu. Endeleeni pia na mimi kuniombea mtu ambaye sistahili. Ninajua kupitia sala zenu Mungu atanisaidia niweze kutenda yale ambayo natakiwa kutenda kwa wananchi, hasa wananchi wanyonge.